Wa man kana fi hajati akhi, na yeyote atakayesimama katika haja ya ndugu yake, ndugu yake ana shida, yeye akaenda bila kuangalia anacho au hana, ameenda kama ndugu yake Muislamu. Kana Allahu fi hajati, wallahi Mwenyezi Mungu atasimama katika tatizo lako, atasimama. Kuna siku ilitakuwa shida kubwa, alafu itatatulika mpaka utajiuliza, hivi hapa nimepita, hapa nimenusurika. Utajiuliza wewe mwenyewe, hutoamini. Lakini kumbe kuna siku ulifanya jambo kubwa kwa ajili ya ndugu yako katika imani. Waman faraja an muslimin kurbatan, na yeyote mwenye kumuondolea Muislamu zito. Mtume anawaambia masahaba, yeyote mwenye kumuondolea Muislamu zito, faraja Allahu anhu kurbatan min kurabati yaumil qiyama, Mwenyezi Mungu atamuondolea zito miongoni mwa mazito ya siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama ni nzito. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, mpaka mwisho. Haya watu watakimbiana. Wewe Allah anaahidi kupa ofa ya kukunusuru na kukuondolea mazito ya siku ya Kiyama. Waman satara muslima, na yeyote atakayemstiri Muislamu. Kustiri Muislamu maana yake ni nini ndugu zangu? Stara ya kubwa kabisa kustiri aibu zake. Aibu zake. Stara ya pili kabisa, anapokuja ana chochote, ndugu yangu mimi nimebanwa, mambo si mambo bwana, wewe chukua hata kama ni unga kilo 1 na dagaa, wewe nunua nipe. Mstiri. Mstiri, mstiri. Nunua haraka, mpe ndo aende. Ukiona mtu anakuambia nimefika mahala na heshima ya bwana, hakuna namna, naomba dagaa, ninunulie dagaa na nini na dona, sio sembe sembe ghali, na dona nipate hata kama kuni, watakwenda kuokota okota kuni kule, hata nje kutapikwa. Wallahi jua mwenzako huu, hiyo ndo hali aliyonayo. Usipoteze hiyo fursa kama unacho, na hata kama huna saa ile, lakini kuna mahala unaaminika, wala ichukua, chukua. Kuna wakati unaweza hujatembea na chochote, lakini si mahala unaona chukua, eh bwana, hebu tuonana kesho, mimi nitapita basi. Huyu akastarike, huwezi kujua. Hiyo ni daraja ya mwisho. Mstiri, usije ukasema fulani siku moja alipita hivi, bali wakati unamuomba Allah katika jambo lako, ya Rabbi, siku moja nilikuwa 1 2 3, sikuwa na chochote ndugu yangu katika imani, nilitoa kwa ajili ya Allah. Ya Rabbi, kama lile lilikuridhisha, naomba niondolee tatizo hilo. Umepata nafasi ya wewe kujikurubisha nalo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, si kuambia watu, unawaambia watu ili iweje? Stara kwa Muislamu. Waman satara musliman, sikiliza malipo yake, yeyote atakayemstiri Muislamu, satarahu Allahu yawmal qiyama, Allah atamstiri siku ya Kiyama. Ni mangapi ulifanya watu hawakuona? Kwa sababu kumbukeni, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu anasema yauma tubla sarair, siku ambazo siri zote zitakuwa wazi. Mzee, hata kama wewe ulikuwa ni mwanga, ulikuwa unakimbia usiku, unakimbiza mwenge usiku, mwenge usiku, ulikuwa na balaa zako unazifanya, kuna dhambi moja unaifanya hatari sana. Ikiwa wewe ulikuwa na tabia ya kuwastiri watu, huenda Allah akakusamehe na akakustiri na kitu ambacho kingekufedhehesha sana mbele za watu. Ala ruusil khalaik. Atakuita tu, ulikuwa unafanya hivi, anaambia ya Rabbi ndio. Ulikuwa ulifanya hivi, ulifanya hivi, utasema ndio, ndio ya Rabbi, ndio ya Rabbi, ndio ya Rabbi. Mwisho Mwenyezi Mungu atasema nenda, nimeshakusamehe. Ulimstiri mja fulani duniani, na mimi leo nakustiri. Kwa sababu hizi picha zinazofanyika ndugu zangu siku ya Kiyama, kuna mtu ataonyeshwa picha yake anafanya vituko. Kuna watu wanacheza mpaka na hii misikiti ndugu zangu, wanafanya shirki mpaka kwenye hii misikiti, kwenye hizi mimbari wanafanya shirki. Na haya mambo yapo. Nini? Unakuta watu wanagombea hapo. Kuna misikiti mingine watu wanagombea uimamu, wengine wanagombea makhatibu. Sasa unajiuliza, huyu anayegombea uimamu anahitaji nini kwa Waislamu? Anataka nini kwa Waislamu? Huyu anayegombea ukhatibu anataka nini? Anataka kuambia nini Waislamu? Na nyuma yake kuna nini? Unashindwa kujiuliza. Lakini hayo yapo. Mwingine naye anatakikana abaki pale asije akatolewa. Simenielewa? Kuna watu si waoga na hizi mimbari, lakini yoyote mwenye kucheza na nyumba za Allah hataondoka ila mwisho wake katika umri wake Allah atamfedhehesha. Walio wengi wamefedheheshwa. Wallahi nakwambia wamefedheheshwa.
Na kuna mtu atakuja kuishi mpaka umri uwe mkubwa, ataanza kuja kuyataja yale madhambi yake katika uzee. Kichwa inaweza kenda mpaka ikaondoka, akarudi. Waman nu'ammiruhu nunaqisuhu fil khalqi afala ta'qilun. Tutakayempa umri mwingi tutamrudisha katika nini? Tutampa na tutamrudisha ila ardha lil umri, umri wa chini kabisa. Atakuja kusema ile dhambi alikuwa anaifanya. Na washasema watu wa namna hii. Wako watu wameshuhudiwa, ndugu zangu. Kuna watu walikuwa wanafanya shirki msikitini, wengine nini, uhai karibu na uhai wake anavua nguo uchi, akisikia adhana anavua nguo, anataka kwenda msikitini. Si hadithi ya kuambiwa, ni jambo liko live. Sio tuko pamoja? Anavua nguo zake, anaifuata adhana. Kwa hiyo ukicheza, ukifanya istihza na Allah, Allah anakupa istidraj, muda siku hadi siku hadi siku, alafu kabla ya kuondoka kama hujafanya tauba ataanza kukufedheshea hapa hapa duniani. Ndugu zangu katika imani, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam haya maneno anawapa masahaba, pia ni sisi yanatuhusu katika zama zetu sana sana. Ni hawaji tuna shida nayo zaidi kutokana na mazingira, kwa sababu sote tunaitaka pepo ya Allah, na pepo ya Allah ni bidhaa yenye thamani ya ghali kwelikweli.